Bwana, tuko na mashabiki wa Yanga. Da, mzee wangu, nikupe pole ama nikupe hongera kwa matokeo ya leo?
Nipe pole na nipe hongera kwa sababu mpira ndio ulivyo.
Mlisema kwamba hamwezi kufungwa, lakini tunavyoona kama dalili sasa zinaelekea kwenye ipo siku tutabaki pointi 3 hapa.
Hamna, hatuwezi kufungwa kwa sababu mechi ilikuwa nzuri. Marefari wamechezesha kadri ya uwezo wao wanavyojua wao wenyewe. Kama hivyo unavyoona Simba alifungwa na ujamaa, lakini sisi tumetoa suluhu. Ni vizuri tu vile vile katika mzunguko wa ligi lazima itokee suluhu iwepo. Kwa hiyo hii ndio suluhu yetu sisi ya mwisho.
Sasa hii ni suluhu ya tatu nafikiri mbele ya Yanga.
Ndio.
Ina maana tukirudisha msimu ulioisha yalitokea mambo kama haya. Amuone mnaanza kupunguza pressure kwa wapinzani wenu.
Hamna, tunaongoza kwa pointi 8 juu. Kwa hiyo sisi tuko juu na tutazidi kuwa juu na tuna uhakika kwamba ile kombe linabaki Jangwani. Hamna shida kuhusu hiyo.
Leo Mbeya City ni kama walikamia vile, baada ya pointi moja tu wameshangilia kama wamechukua ubingwa vile. Mnahisi kwa nini kila timu ikitoa sare na Yanga inashangilia kama imechukua ubingwa?
Ukitoa sare na Yanga ni kama vile umeshinda, kwa sababu Yanga ndio kubwa katika nchi. Kwa hiyo ukipata bahati ya kutoa sare na wachezaji wa Yanga jinsi walivyo quality yao kubwa, wewe inabidi ushangilie. Simba walishangilia kutoa sare na Yanga, sio Mbeya City. Itakuwa Mbeya City bwana katoa sare Simba na akashangilia. Kwa hiyo wacha washangilie kwa sababu hata Simba naye alishangilia sare. Sisi tuko vizuri, tunashukuru Mungu.
Simba hawakutaka kabisa kuitizama mechi. Ndio sikia baada ya kufika dakika 90, baada ya dakika 5 wakaja. Kwa maana wakaja kushangilia, walijua kwamba ni kama kawaida kwamba Dida, Polo Nonga walishawahi kuchezea Yanga kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo wakaona ni kama tawi lao vile.
Kama itakuwa tawi lao, na ndio maana wamekaza kina Dida ili wasionekane hivyo. Lakini tunashukuru Dida amecheza kwa maonesha uwezo wake fresh. Hiyo yote kwa hiyo atakuwa ameisha ile kwamba labda Dida anaweza kaiachia Yanga. Hiyo haiwezekani katika mpira huu. Dida inabidi acheze vizuri ili apewe nafasi naye labda arudishwe tena Yanga. Kwa hiyo alikuwa itegemei kwamba Dida ataachia.
Sasa tumeona jana leo Mayele alikuwa chini ya ulinzi, alikuwa furukuti. Ni kama Mbeya City walisoma step zote za Mayele.
Hamna forward, kuna siku unaamka inakupa suluhu na kuna siku nyingine unafungwa, timu inafungwa na kuna siku nyingine timu inashinda. Kwa hiyo kwa Mayele leo kutopata goli ni kitu cha kawaida. Hata Sadio Mane pia huwa anaondokaga bila goli katika mechi zingine.
Sasa Yanga ile kanuni ya kusema kwamba mtachukua ligi kabla ya mechi 10 inaendelea.
Inaendelea ya point 8 tupo juu.
Pointi 8, lakini kwa nini unasema kesho Simba anafunga?
Tupo juu. Kesho Simba anafungwa. Anafungwa, labda refa awe chupi chupi.
Mnaelekea Mtibwa. Amuone sasa Mtibwa ni kama vile wanasema waache waje, kama wameweza kutoa sare Mbeya City, sisi tukapata alama 3 kwenye dimba la Manungu.
Mpira upo hivyo. Sisi tunakwenda huko na mpira nadhani wamehamisha uwanja, sijui. Uwanja wa Manungu mbovu sana. Sisi tunaenda kushinda.
Tutegemee kuona alama 3 za ambazo Simba alizishindwa kuondoka nazo pale Morogoro, wewe ukazishikia kibindoni.
Sisi tunazichukua. Umeona kama huyu sisi tumechukua alama moja sawa, Simba alifungwa. Na huko Manungu sisi tunaenda kuchukua alama 3, tunaendelea kwa kileleni.
Simba anasema amefungwa, lakini amefungwa Mbeya. Yanga ametoa sare nyumbani kwake. Anasema kama yeye angecheza hapa Taifa, Mbeya City hata sare asingepata.
Kwa nini kutoa suluhu hapa na Coast? Alafu sisi tukaenda kumfunga Coast kwao.
Alafu ndugu yake sasa.
Kwa hiyo unawaambiaje Simba?
Mimi naambia tu Simba ana upele lakini hana mikono.
Sasa kesho anazidi ya Mbeya kwanza. Nafikiri tutakuona maana wanasema we ni kama Mbeya tu kila siku wewe upo.
Mimi nipo mechi zote kwa sababu mimi nawakilisha pande mbili, pande ya mume, pande ya mke. Mimi nawakilisha.
Ina maana leo mke naona kuna mtu kaniambia mke leo kasusa sababu anajua tawi lile bwana, ndio maana akasema bwana leo nendeni.
Hakuna. Kuna mdogo wangu anaitwa Shafi Mpenji ambaye yuko Moshi, amefiwa na baba mkwe wake na mke wangu, mimi ndo akaenda kumwangalia kwenda kwa yenye 40 ya Shafi.
Lakini sio kwamba baba akasema bwana wale Mbeya bwana kamseleleko.
Hakuna yule Farida ya juu hivi anajua mpira sana yeye. Angekuja tu leo.
Kopi yako wewe na mkeo imetengeneza kitu kizuri sana. Watu wasipokuona, wakimuona yeye pasipo wewe wanashtuka, wakikuona wewe pasipo yeye wanashtuka. Mnahisi kuna watu wanawapenzi wao, lakini kuongozana na kuja uwanjani kama unavyofanya na mkeo ni ugomvi.
Mi nawashauri tu kwamba hii kapo yetu sisi watu waige, kwa sababu mtu mwingine anaogopa kuja na mke wake labda na madhila anataka achukue wanawake huku, na mwingine anaogopa kuja na mume wake labda anataka achukue, lakini yani kuna watu wanaogopana kuja pea, ni kujulisha kwamba mimi mume mimi mke, wanaogopa hivyo, ni kutokuaminiana, ndio maana wanaogopa kuja hivyo.
Baba, nilipiga story na mwanao Silva. Moja ya comment nyingi nikutana nazo ni kuhusiana na jezi yake aina mbili. Yeye anasema Yanga. Kwa nini msio mnamvalisha jezi ya Yanga tu na si kwa kama mnambana bana hivi?
Hapo ndipo apishwa ubingwa, ndipo siku hiyo anavua jezi hiyo, anavishwa Yanga hapo hapo siku ya ubingwa.
Hiyo tarehe 30
Anavishwa hapo hapo uwanjani, mtakuwa muwepo. Silva anamvua upande mbili, namvisha pande moja Yanga Afrika.
Anakuwa rasmi sasa Yanga.
Rasmi sasa, ana slim sasa rasmi.
Bwana, niseme asante kwa timu yako.
Asante pia.